Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Sio tu nchini Tanzania, kama wimbo huo uliotoka kuusikia anaunguruma Afrika. Michuano ya kombe la shirikisho anamtandika timu kubwa kutoka pale Ivory Coast, ASEC Mimosas, magoli 3-1. What a performance, what a result kwa upande wa Simba ambao msimu huu umekuwa kama vile wa in and out, lakini kwa matokeo haya mwalimu Pablo najua atakuwa amepata matumaini kuona safu ya ushambuliaji pia nayo ikianza kutupia magoli. Alikuwa ni Doc Peter Banda ambaye ametupia goli la tatu mara baada ya kukosa nafasi ya wazi mnamo kipindi cha kwanza, lakini kazi nzuri pia iliyofanywa na John Raphael Bocco kwenye kipindi cha pili ikasababisha pia madhara makubwa kwenye lango la ASEC Mimosas. Mkwaju wa penalty uliopigwa na Shomari Kapombe uliwafanya Simba mbele kwa magoli 2-1, lakini pia ASEC wamefunga goli zuri. Mtu mzima Jasho Onyango aligeuzwa kama chapati pale kabla haijawekwa kimiani. Musa Kawambwa niko hapa na Geoffrey Mwamnyanyi, Rashid Hamisi mzee wa Povu, Tactical Master Rashid Sefu na kocha Ali Mbaga. Tunakwenda kufanya tathmini sasa ya kile ambacho kimetokea. Ni ushindi mzuri kwa sababu ukizingatia ni hatua ya makundi. Rashid Sefu, hapa unapata alama tatu, hakuna masuala ya kusema home and away, sijui aggregate. Ni alama tatu kwa Simba, magoli matatu.
Ya, na nafikiri hicho ndio muhimu sana, na bahati nzuri Simba wanayo uzoefu wa kucheza katika hatua kama hii kwenye mashindano makubwa zaidi ya haya, kwa maana ya ligi ya mabingwa Afrika. Wana hiyo historia na wamevuka mara kadhaa. Msimu uliopita walivuka, msimu ule wakiwa na Patrick Aussems wakafanikiwa pia kuvuka. Kwa hiyo ni timu ambayo ina experience ya michuano kama hii, na moja kati ya experience ambayo wapo nayo ni kukusanya alama nyingi katika uwanja wao wa nyumbani. Yaani unapokuwa katika uwanja wa nyumbani kuhakikisha kwamba zile alama 9 ambazo unatakiwa uzipate unazipata.
Kwa Mkapa toki mtu.
Na kampeni ilikuwa ni muhimu sana kuanza na mchezo wa kwanza, na wameanza kwa njia hiyo. Na kumbuka michezo miwili inayofuata Simba inabidi wasafiri kwenda kuwafuata US Gendarmerie pamoja na RS Berkane mfululizo. Kwa hiyo wanaondoka wakiwa wapo na confidence hiyo ya kuondoka na hizo alama tatu, lakini ndicho kitu ambacho misingi ambayo wamejijengea. Nakumbuka msimu wa kwanza kabisa kuingia kwenye hatua hii ya makundi walicheza na JS Saoura wakashinda katika uwanja wao wa nyumbani, kwa maana hapa kwa Mkapa, wakacheza dhidi ya Al Ahly wakashinda goli 1-0. Wakacheza pia na AS Vita Club wakashinda mchezo wa mwisho ambao uliwapeleka katika hatua ya robo finali. Even kwa upande wa ile iliyofuata walicheza na AS Vita, Al Ahly walishinda, na mchezo mwingine nimesahau ni timu gani ile ambayo ilicheza nayo katika hii raundi ya mwisho, kwa maana mwaka jana kwenye hatua ya makundi, lakini zote zili Al Hilal, Al Hilal. Lakini yote hiyo alifanikiwa kwenda kwenye hatua kuchukua alama tatu katika uwanja wao nyumbani. Kwa hiyo nafikiri imekuwa beta, na kitu pekee pengine katika siku ambayo Pablo atakuwa na furaha katika ushindi wake leo hii ni kufanya mabadiliko ambayo yameenda kumpa kitu cha tofauti. Mabadiliko ya John Raphael Bocco na Yusuf Mhilu ndio ambayo yameenda kuleta utofauti kwenye mechi yenyewe husika. You look super subs, na nakumbuka hapa tulikuwa tuna argue mimi na Mwamnyanyi hapa nje.
Super subs.
Mwamnyanyi alitaka abaki Kagere na Bocco, nikamwambia mimi namuelewa mwalimu, namuelewa kwa nini anafanya hivi. Kwangu alikuwa anataka kuhakikisha midfield inakuwa dominated, kwa sababu muda mwingi uliwaona muda ule baada ya kusawazisha ASEC walijaribu kupush zaidi. Kwa walipoumia Sadio Kanouté, kucheza kwenda na mastriker wawili na ile nguvu waliokuwa nayo ASEC katikati, nilitamani kuiona Simba ikiwa na control zaidi mchezo na kujaribu kuwa push, na Bocco amefanya hivyo kwenye incidents zote mbili, ya kwanza akishirikiana na Mhilu, ya pili akifanya yeye mwenyewe, na ya tatu ndio ambayo ilienda kukosekana kwa Israel Patrick Mwenda. Kwa hiyo Pengine kitu ambacho kitakuwa na faida zaidi kwa upande wa Simba leo hii ni kuiona mwalimu anafanya mabadiliko ambayo yameweza kuwapa kitu chanya kwa upande wake na amefanikiwa. Kwa hiyo alama tatu muhimu na nzuri kwa Simba na wamestahili.
Mkwaju wa penalty ama lilivyotokea tukio la penalty, watu wengi nadhani wataspoti hapo kocha Ali Mbaga. Ukiwa kama kocha anajua situation hii, labda ushaikutana nayo. Simba wamekuwa na wakati mzuri sana kwenye kupiga penalty. Nimeona Boko alikuwa anaikimbia, sijui Bwali ya nani, watu wengi walikuwa wanakimbia katika ile scenario, lakini mwisho wa siku Shomari akaona bwana liwalo na liwe, mimi nakwenda kupiga. Na unaona hata the way alivyopiga alikwenda kukandamiza kweli kweli, kwamba hata akikosa ijulikane tu kwamba alijaribu. Scenario kama hizi wachezaji saikolojia, unadhani wamekuwa waoga kiasi hata masini ya kina John Bocco hawataki tena kupiga penalti? Inawezekana sio jambo zuri sana kwenye timu.
Yeah, na hiyo ni kutokana na namna ambavyo vipindi ambavyo timu inapitia. Ukijaribu kutazama kwa kipindi cha hivi karibuni, Simba imekuwa ni miongoni mwa timu ambayo wachezaji wake wanapoteza sana penati. Jambo ambalo linapelekea kuwafanya sasa wachezaji kupoteza kujiamini na hata hali ya mashabiki baada ya mchezaji kupoteza penati kidogo inakuwa tofauti na vile ambavyo pengine mchezaji angetarajia, kwa sababu ukiona kama mchezaji John Bocco ambaye ni nahodha anakosa penati, watu wanatoka wanazungumza dhidi yake, lakini Mugalu tuliona alikosa ikawa hivyo hivyo. Kwa hiyo hata ikitokea penati kwenye mazingira yale, lazima wachezaji wanahofia, na namna ambavyo lile tukio lilitokea, ungeweza kusema labda pengine Simba haina wapigaji penati kwa sababu mpira ulitelekezwa kabisa. Nilichokiona mimi ni Mzamiru Yassin kujaribu kuondoka na kwenda kuzungumza na Shomari Kapombe kwamba sasa inabidi uende ukalibebe jahazi, na unaona kwa namna Kapombe body language, ile facial expression yake, kwa maana ya ule uhalisia wa uso wake, namna ulivyokuwa unaonekana wakati anausogelea mpira, unaona kabisa kwamba alikuwa anahisi ni jukumu zito sana ambalo ameenda kulibeba, lakini yote kwa yote uzoefu wake na experience yake kubwa kwenye mpira imesaidia, ameenda amekuwa na utulivu mkubwa, amepiga penalti nzuri, japokuwa amekandamiza ili kupata uhakika zaidi. Na ilikuwa ni goli zuri la penalti, lakini kwa ujumla wake nikijaribu na mimi kutazama mchezo kwa namna ulivyokuwa unaenda, kuna baadhi ya vitu ambavyo najaribu kuviangalia kwa jicho la tatu.
Naam.
Uwepo wa Meddie Kagere kikosini kwangu mimi ni kama unanitia mashaka. Meddie Kagere anatakiwa kurudi na kutafakari kile anachokifanya kwenye pitch, kwamba kinafanana na uzito wa mechi anazocheza na uzito wa timu anayoicheza au uzito wa mashindano ambayo anacheza, kwa sababu kwa ukomavu ambao wanao na vitu wanavyofanya ni vitu viwili tofauti. Kwangu mimi sehemu ambayo Simba wanasafa sana, wanapata tabu sana Simba, ni eneo ambalo anacheza mshambuliaji, kwa sababu kwenye modern football kwa sasa unaona walimu wengi wana opt kucheza na mshambuliaji mmoja na viungo watatu nyuma yake, lakini unaona kabisa namna ambavyo Meddie Kagere ana struggle kucheza na viungo watatu nyuma yake, yani kucheza kama target man. Unaona namna anavyo struggle, na hii inatokana na uwezo wake mdogo wa kuconnect na midfield. Meddie Kagere sio aina ya mshambuliaji ambaye utamtegemea aje kucheza na midfield, either pasi mbili pasi tatu ionekane nafasi aende, huwezi kukuta kwa Meddie Kagere. Lakini ukija ukipata kuna mtu alikuwa anatazama naye mpira, alikuwa anamwambia inawezekana John Bocco hayupo kwenye fomu ambayo watu wengi wanaitarajia au wanaitaka. Chris Mugalu pia akiwa na goli anaweza akakosa goli la kizembe, lakini anaipa faida timu kwa sababu anaongeza comfortability ya midfield, wale ambao wanacheza nyuma yake wanaongeza kujiamini kwa sababu muda mwingi anaongezeka, anacheza nao. Kwa hiyo kunakuwa kuna creation kunakuwa kunatengenezwa nafasi nyingi sana ambazo pengine mshambuliaji au hata midfield yote anaweza kafunga, kwa sababu tunaona kwa namna Simba inavyocheza, mchezaji yoyote anaweza akakufunga goli kama tulivyoona alienda akafunga Sakho. Lakini kwa upande wa ASEC Mimosas baada ya kusawazisha lile goli, kwangu mimi nilikuwa naona kabisa kwamba walitakiwa sasa waichukue mechi kwa sababu mechi ni kama ilikuwa kwenye mikono yao, alafu baada ya muda wakaja kuirejesha tena kwa Simba, kwa sababu baada tu ya kusawazisha lile goli kama Simba unaona kabisa kwamba walikuja wakawa kama wamedrop fulani, wamekuwa down kwa kipindi fulani. Kwa hiyo ASEC nilikuwa nategemea sasa waliichukua mechi wakaposesi vizuri, walikuwa wanapiga pasi nzuri wide katikati ya uwanja, pembeni, popote pale ulikuwa unaona pasi nzuri zinavyotembea, lakini cha ajabu walikuwa wanapiga pasi nyingi zisizokuwa na malengo. Walikuwa wanasahau kwamba hizi ni aina ya mechi ambazo mwisho wa siku ni lazima ijulikane kwamba fulani ameondoka na pointi tatu, na ndio kitu cha msingi zaidi. Lakini wao baada ya kuichukua mechi kuona kwamba tayari wamepata goli moja, Na hisi walikuwa wanaona kwao ni faida pengine labda kuondoka na pointi moja, kitu ambacho si rahisi kwa sababu moja ya viwanja vigumu sana kwenye mechi za Afrika, mechi zinazoandaliwa na CAF, ni uwanja wa Mkapa.
Ndio.
Yaani kama unaweza ukatazama viwanja vigumu pengine kwenye aina ya mechi ambazo zinachezwa mechi za CAF, kwa maana ya klabu bingwa na kombe la shirikisho barani Afrika, uwanja ambao ni mgumu zaidi na timu nyingi haziutaki na hazitaki hata kuusikia ni uwanja wa Mkapa.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu yes, kwa sababu aina ya timu nyingi ambazo ni giant zimeshakufa kwa Mkapa.
Akiwa anacheza Simba lakini. Haya, Geoffrey Mwamnyanyi, najua una mengi sana ya kuongea katika mchezo huu, lakini hapo hapo alipoishia kocha Ali Mbaga, tuanzie na goli la ASEC Mimosas na kipi ambacho kiliwafanya wabadilike kwenye kipindi cha pili. Walibadilisha aina ya mfumo, kama waliingia na 4-3-3, mlisema 3-4-3. Je, kipindi cha pili waliingia na mfumo gani?
Nilisema mwanzoni kabisa nikasema watu wengi wanamwangalia Karim Konate, lakini mimi niliwaambia mwangalieni leo, nikasema tumwangalie kwa pamoja Azizi, na ndiye ambaye amefunga Simba goli. Nilifuatilia michezo ya ASEC Mimosas na moja kati ya mtu ambaye unaweza aimbwi kwenye matokeo, lakini mtu ambaye anaifanya timu ya ASEC iwe na uhai pale mbele ni Azizi.
Ndio.
Na yuko very talented. Kocha Mbaga amezungumza ambavyo Inonga alienda akakosea kufanya marking, lakini mimi nitatofautiana naye kidogo kwenye hilo eneo. Ukimwangalia Inonga wakati ule mpira kakosea tayari Onyango, Inonga alikuwa yuko walikuwa kwa wawili tu, kwa maana ya Inonga pamoja na Azizi. Nataka tuchukue sekunde kadhaa uangalie body movement ile mobility ya Azizi, ndio unaweza ukaelewa kitu gani ambacho kilimtokea Inonga. Azizi alitengeneza lugha ya mwili ya kupita kulia. Wakati anatengeneza lugha ya mwili alikuwa bado hajaumiliki mpira.
Mpira.
Wakati anaumiliki mpira akabadilisha kule kulia alipokuwa anakwenda akaenda kushoto.
Kushoto.
Kwa hiyo kitendo cha kubadilika tu vile, maana yake alitengeneza gap la mkimbio wa kwake yeye. Sasa Inonga ili aweze kumaki lazima apige hatua moja au mbili aweze kwenda kwenye hiyo nafasi. Wakati anakwenda hiyo tayari kaisha ufreak ule mpira huko kambani. Kuna nyakati unasifia ubora wa mchezaji yule ambaye amekufunga hata kama una beki bora. Nakumbuka kuna goli moja alichokuwa anakisema kocha Mbaga.
Ali Mbaga.
Unakumbuka mechi ya mwisho Simba anacheza hapa Taifa, kuna block aliifanya Inonga, alikaa hivyo hivyo half turn, alafu wakati anageuzwa akatani akanyosha ule mguu chini, ukapigwa mpira ukadeflect ukatoka, ukatoka.
Yeah.
Sasa ile alikuwa ni Kiombo, yes exactly.
Ilikuwa na Abibu Kiombo.
Sasa ile ilikuwa ni rahisi kwa sababu Kiombo alionyesha lugha ya mwili kule alikokwenda na akaenda kule kule. Hii ya leo Azizi amemuonyesha kwenda upande mwingine, alafu ghafla akafanyaje? Akabadilisha. Na kubadilisha kwake sio kwamba alibadilisha akapiga, alibadilisha akatengeneza njia yake. Maana yake ni kwamba kuna distance inatengenezwa.
Alikuwa Kiombo. Hapa nakumbuka wakati unaongea hiyo scenario. Ilikuwa Tanzania Prisons.
Kwa Tanzania Prison, yes exactly.
Tanzania Prisons na Lambert Sabianka kama sikosei, au yule striker wao mrefu Sabianka.
Alikuwa nafikiri Sabianka, yes. Sasa hii ya leo unaona ya Aziz anabadilisha lugha ya mwili alafu anaongeza nafasi. Kuongeza tu nafasi ili wewe uende ukablock huo mpira, unahitaji kupiga hatua ya kwanza na ya pili.
Ya pili, yeah.
Sasa wewe wakati Inonga anakwenda tayari ameshaufriki mpira, na ukitaka kujua kwamba ni uwezo wa mchezaji mwangalie pia Aishi Manula. Alikuwa na uwezo wa kutoka ili apunguze goli, lakini kabla hajaanza safari ya kutoka mpira uko wapi?
Lango
Uko kambani.
nyavuni.
Kwa hiyo unasifia ule ubora wa huyu mchezaji, na ndicho nilikuwa nasema mwanzoni kwamba tumwangalie mara nyingi anabadilisha sana nafasi za madefender kwenye lugha yake ya mwili. Yaani anaweza akakuonyesha kwamba anakwenda huku, wakati huo unadhani anakwenda huko, anaweka mpira kwenye njia ambayo defender yote hawezi kuugusa. Ndio ubora wa Karimu unakotokea kucheza kwenye hizo nafasi na kuweka magoli yote ambayo tulikuwa tunamzungumza. Ukiwaangalia ASEC sasa kwa ujumla wake, nilianzia pale ambapo kocha Hashimu aliishia.
Ali Mbaga, kocha Ali Mbaga.
Kocha Ali Mbaga, sorry bwana.
Hashim Mbaga yeye ni mzee wa makala.
Na unajua ni rafiki yangu kwa hiyo tuna
Ndugu yangu Hashim Mbaga.
kwa hiyo ukiwaangalia ASEC Hata kwenye eneo la kumiliki mpira wamemiliki zaidi ya Simba, na kiuhalisia tukiutazama mchezo wote tutagundua Simba bado haijarudi kwenye ule ubora wake wa misimu kadhaa ambayo ilipita. Lakini alichokifanya mwalimu wa Simba ni kwamba katika hali ambayo tuna struggle kuwa katika ubora wetu, tunahitaji kupata matokeo. Na ukiona mwalimu wa Simba alichokifanya, namna ambavyo alikuja na mwalimu wa ASEC Mimosas alivyokuja, ni kama vile kuna sehemu mbinu zao zilikuja zikagongana. ASEC waliwaambia Simba, okay, kama nyinyi mna quality, sisi tunacheza na hiyo 3 4 3, tufungueni hapa katikati, tumpite kwenye hizi na nili half spaces. Kipindi cha kwanza Simba ikajaribu kupambana, haikufanikiwa mpaka goli la Pape Ousmane Sakho anajaribu kuwafunga. Walipopata goli ASEC, nafikiri kipindi cha pili walikuja na plan ya kwamba okay, hawa wamekuja tusawazishe ili goli, alafu tujaribu tena kukaa nyuma au tupate goli la ngapi? La pili. Ndio maana ulianza kuona sasa mobility ya wachezaji wa ASEC, uliona tactical I mean technically wachezaji wa ASEC wana vitu gani? Unaona wanapiga pasi, alikuwa anasema nanili coach Ali Mbaga hapa, hapotezi mpira kirahisi. Unaona mpira unapigwa mrefu, namna ambavyo wanaua ile first touch yake, unaiona huyu ni mchezaji amekamilika. Unaona ambavyo energy wanatoa, wanakwenda wanarudi, ni wachezaji ambao wamekamilika.
Ndio.
Sasa ndipo hapo ambapo unaona Simba wakawa wanaanza kupata changamoto. Reaction ya wao kufunga goli ikawaharibia mpango kazi wa mwalimu wao. Nafikiri waliamini kwamba baada ya kufunga hili goli inawezekana tukapata goli la ngapi? La pili. Na ndicho nilichokuwa nimesema wakati kipindi cha kwanza kinamalizika, nikamwambia kama ASEC wakija kipindi cha pili na kutaka kufunguka kuweza kuwafunga nani? Simba, kina Peter Banda watapata nafasi ya kuingia kwenye zile half spaces. John Bocco, ndio hili swali nafikiri washabiki wengi wa Simba leo watakuwa wanajiuliza. Je, John Bocco ambaye alikuwa anarushiwa maneno hivi siku za karibuni aendelee kurushiwa maneno au aachwe tena?
Haya.
Unagundua vitu viwili.
Naam.
Class na form ni vitu ambavyo vinaweza kukusaidia, vinahitaji muda wewe kuweza kutulia hizi kupata manufaa. John Bocco anaingia, nafasi ambazo anazitengeneza yule yule Peter Banda ambaye alikuwa anaonekana kama vile mwanzoni hana hayo madhara, ndio huyo ambaye anatengeneza madhara na kukufunga. Kwa hiyo unasifia ubora wa benchi la ufundi la Simba kwa alichokuja nacho kwenye kipindi cha pili.
Haya, shukrani sana Geoffrey Mwamnyanyi, mtani wangu Maganga, mzee wa asali, anasema kaka Kawambo anaona asali inafanya kazi. Mwamnyanyi anaendelea kutema madini, ipo siku nitakuja kuonana naye live kabisa. Simba 3 ASEC Mimosas 1.